Katika kaunti ya Marsabit, mvua hutegemea zaidi kwa ajili ya maji ya matumizi ya nyumbani, huku asilimia 4 pekee ya wakazi wakiwa wanapata maji safi ya bomba.
Zaidi ya asilimia 70 ya wafugaji pamoja na mifugo hutegemea sana visima vya maji pamoja na mvua. Hata hivyo, kiangazi cha muda mrefu kimefanya vyanzo vya maji kukauka.
Kwa sasa maji wa Marsabit unapata maji kutoka chemichemi ya Bakuli ambayo iko juu mlimani, lakini inakauka kutokana na ukataji wa mti. Serikali ya kitaifa imeanzisha mradi wa kupanua chanzo kikuu cha maji ambacho kinapatikana katika mbuga ya taifa ya Mlima Marsabit.
Mandhari ya mji wa Marsabit yaendelea kubadilika kwa haraka huku majengo mapya na vituo vinavyojengwa vya kuuzia mafuta vikibadilisha taswira ya mji unaokuwa haraka kiuchumi. Huenda anayezuru mji wa Marsabit kwa mara ya kwanza akashangazwa na kuona milolongo mirefu ya wakaazi wenye vibuyu wakisubiri kununua maji. Vita vya maneno hapa sio jambo geni. Wanawake wanaokuja kuteka maji hapa hulazimika kusubiri kwa muda wa takriban saa 8 kabla ya kupata maji. Wakipata mitungi mitano ya lita 20 kila mmoja huwa yanatosha kwa matumizi ya wiki nzima.
Kila siku taabu yetu ni hii tu. Kina mama wako na shida sana. Sasa wengine kuna watoto, wengine kuna mimba. Angekuwa na fereji hatuwezi hata kuja hapa kutegemea hii maji.
Kwa wastani kila boma hutumia takriban lita 100 za maji kila siku.
Mtungi mmoja haiwezi kukusaidia kwa nyumba, unatumia like mtungi 4 kwa siku ndio upate kuistahimili familia yako.
Takriban kilomita 7 kutoka mji wa Marsabit ni eneo bunge la Saku. Ni hapa lilipo bwawa la Badasa ambalo ujenzi wake haujakamilika zaidi ya miaka 10 baada ya kuanzishwa. Licha ya shilingi bilioni 3 kutengwa kwa ujenzi wa bwawa, ni ukuta pekee ulioanza kujengwa ila haujakamilishwa.
The contractor, when he was trying to put up those facilities, met a lot of challenges. There are faults, there are fissures in the rocks. He had to fill this. The only thing the contractor could not do is the dam wall, which is supposed to hold rainwater for storage. He didn't do that because of those challenges and probably because of the incompetency, because that work is not a small work.
Wakazi wanasema hali imekuwa ngumu zaidi kwa kuwa eneo halijakuwa na mvua katika miezi 8 iliyopita. Mabwawa yote madogo madogo yamekauka na machache yaliyosalia huwa katika maeneo yasiyoisha mzozo. Wanadamu na mifugo wapishana na kubishana, kila mmoja akitaka kukata kiu yake. Hiki ni kijiji cha Parakishon. Maji haya hutegemewa na mamia ya wakazi na mifugo. Huenda ukayaona maji haya kuwa machafu na siyofaa kwa matumizi ya binadamu, lakini kwa wakazi hawa maji haya ni dhahabu kwao. Wanakijiji wakiwa na mifugo hufika hapa kila siku kupata maji. Wamekata tamaa ya maisha bora na kwa sasa ni bora uhai.
Mali yote unakunya ng'ombe, mbuzi, ngamia, hata wanyama ile ya ndani ya forest unakunya. Tupigia hata chakula. Maji safi ndio kwa mbali. Ile kuna pesa unanunua na ile hakuna pesa unakunya hii.
Mbuga ya wanyama ya Marsabit ni kama eneo la pekee lenye rangi ya kijani kibichi katika jangwa hili. Mbuga hii ni kivutio kikuu kwa watalii wanaofika kufurahia mandhari yenye hewa safi. Mlima Marsabit ni sehemu muhimu sana inayohifadhi vyanzo vya maji yanayotegemewa mjini Marsabit na viunga vyake. Japo eneo hili lina milima, vilima na misitu, halina mito yoyote ya kudumu. Wakazi wanalazimika kutegemea maji ya mabwawa na visima. Kwa sasa maji yanayotegemewa Marsabit yanatoka kwa chemichemi ya Bakuli ambayo maji yake yanaendelea kupungua na hayawezi kutegemewa wakati wote. Mojawapo ya mikakati ya kukabiliana na uhaba wa maji safi katika kaunti hii ni kulinda chemichemi ya Bakuli na ujenzi wa mfumo ya maji taka mjini Marsabit kwa gharama ya shilingi bilioni 1.8. Mradi huu uliofadhiliwa na serikali ya kitaifa unatekelezwa na kampuni kutoka China.
Once it rains in this forest, there's a lot of rain, and most of that water goes to waste. So we are saying, why don't you expand Bakuli, trap more water and give it to this town?
Mradi huu unalenga kuongeza kiwango cha maji kutoka chemichemi ya Bakuli kutoka lita milioni 90 hadi lita milioni 360 ili kutosheleza mahitaji ya wakazi wa Marsabit mjini na viunga vyake. Mradi ulianza mwaka wa 2018 na unatarajiwa kukamilika Aprili mwaka ujao. Rose Wangui, NTV.